Twenzetu kwa Madiba haijaanza kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Waliitangaza mapema zaidi kabla hawajakutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Walishawahi kufanya hivyo kwenye msimu wa 2022, 2023, 2022 23. Na katika wale ambao walikuwa ni miongoni mwa washiriki, Mzee wa Mashuka ni miongoni mwa wale wachache kati ya wengi ambao walishiriki huo mchezo wa Twenzetu kwa Madiba. Alifanikiwa kushinda na kuwa miongoni mwa wale ambao walisafiri kwenda kuishuhudia Young Africans ikicheza na Marumo Gallants. Lakini safari hii wamepata sapoti kutoka kwenye serikali chini ya Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro akiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. E bana, tulitegemea pengine na wewe ungekuwa ni miongoni mwa wale ambao wameifuata Yanga kwa njia ya ardhi, au pengine labda una maandalizi mengine ambayo unayafanya kuifuata Young Africans, ndugu yangu.
Ujue sisi watu kama sisi ni watu wa kupaa angani. Kwa sababu serikali ilivyochukua usafiri wa ardhini na kuna baadhi ya wengine ilichukua kwa ajili ya watu wa angani. Kwa hiyo ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anakijalia uzima panapo uhai, kesho alfajiri mimi natoka hapa saa 11 alafu utafika pale mchana. Mimi sikutaka kwenda kuangalia kwa sababu kuna majukumu mengine nilikuwa natekeleza huko nyumbani. Ndio sababu ambayo inaonekana mpaka sasa hivi unaniona, ila asubuhi tutakutana airport. Kama utakafanikiwa kufika airport, tutakutana airport alfajiri. Baada ya hapo tutakutana South kwa Madiba, kwao kama kwetu.
Umekata tiketi ya ndege?
Yaani si, mimi Sasa sisi si ndo wananchi?
Umekata, umekatiwa?
Kwa hiyo na maana support ya Wizara ya Michezo ikasema kwamba kuna baadhi ya, kwa sababu kuna baadhi wengine sisi tulikuwa tuna majukumu mengine. Sasa baada ya kuja kuona kwamba hivi mzee wa mashuka upo? Nikasema mimi nipo. Kwa sasa inakuwaje? Mbona uko nani tatukuona hapa? Nikasema kwamba nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo ndo nimerudi. Akasema kwamba basi jiandae na safari ya ndege, alfajiri utaondoka. Kwa mimi alfajiri kesho napa.
Ya kweli hao unataka tu kutisha watu roho.
Wewe sisi wana Yanga watu namba mbamba, kwa sababu serikali inapokuwa imekaa na Yanga imekaa. Yaani ilipo serikali na Yanga ipo.
Ndio unavimba hivyo.
Ilipo serikali na Yanga ipo.
Kwa hili ndo mlionalo la kujivunia hivi sasa.
Ujue kwa sababu tuna ndo la kujivunia kwa sababu gani? Ujue hapa ni kama watu wawili walopata maututi. Ila kuna mmoja kafa kabisa anaelekea kufa, kuna mwingine ana afadhali. Sasa wewe kati ya hao wawili, huyu anakata roho, huyu ana afadhali, utamuokoa kwanza yupi?
Anayekata roho.
Ndio umuokoe mtu anayekata roho. Alafu na huyu akianza kukata roho.
Sasa huyu tayari ana aueni.
Wewe unapokuwa uko ya ICU, mwingine kapelekwa kwenye chumba cha mapumziko, inabidi kwanza muwai wa chumba cha mapumziko kwanza apone atoke nje, alafu ndo muendelee na huyu mwingine.
Kwa nini Lazima uanze yule ambaye yupo kwenye chumba mahututi, ndugu yangu.
Sasa mahututi tayari kwamba napumulia mashine zinafanya kazi.
Bana Mashuka, ukiachilia mbali hizo tambo ambazo umeamua nazo kuanza, hatujui kama utaondoka na shirika gani, lakini sidhani kama Mashuka utakwenda Sauzi. Wacha tuone itakavyokuwa. Tunarudi kwenye marejeano ya mchezo huo ambao Mamelodi atakuwa nyumbani. Wale wachezaji ambao walikuwa wakiimbwa kukosekana kwenye mchezo hapa nyumbani, tumeanza kuwaona wakifanya mazoezi pamoja na kikosi. Pengine labda inakutoa wasiwasi kwa namna moja au nyingine kuona kwamba lolote linawezekana nyumbani kwa Mamelodi.
Kwanza ukiangalia mchezo wa kwanza ulivyochezeka kati ya Mamelodi na Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, ambao ukiangalia hiyo timu ndo timu pekee pendwa Tanzania hii. Nadhani kwamba mmeelewa nini maana ya pendwa Tanzania hii.
Ipi Mamelodi?
Yanga Afrika bwana, Tanzania Mamelodi ya Tanzania. Ukiangalia kikosi kilichocheza siku ile na ukiangalia wachezaji walioenda, yani ni vitu vili tofauti. Kwa sababu ujue sisi tumecheza kwa tekniki tofauti na timu nyingine ambayo ilimaliza mchezo. Si unanielewa? Sisi Yanga tumecheza kwa tekniki kwamba ngoja hawa tuanzie hivi tuangalie wana uwezo gani. Alafu zeni baada ya mechi ya marudiano tunawapa booster yenyewe.
Kumbe ilikuwa ni game plan.
Yani game plan ile. Na ndio maana ukiangalia hatukutaka mbwembwe, hatukutaka pressure. Yani sisi tulikuwa tunacheza mpira kwa kurelax. Lakini ukiangalia vikosi vingine vilimaliza mchezo wachezaji wote wakaisha.
Kwa hiyo ina maana hakuna mbadala ambaye anaweza kaenda kageuza mchezo mbele. Labda kwa wenzetu, labda Fred, kwa sababu ndo hakucheza ile mechi. Kwa wenzetu labda Fred ndo ile mechi ya kucheza. Labda ndo anaweza kaenda akasema kwamba tumte ana Boko. Boko kaitwa sasa hivi. Boko kaitwa.
Mbona hatujamuona?
Boko. Ndugu yangu, wewe ulikuwepo
Au wewe una vyanzo vyako vya taarifa? Mimi sijamuona.
ulikuwepo airport? Wakati wanaondoka ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Basi na imani watakuwa wamemvalisha gauni. Ila lakini kwamba Boko yupo kwa sababu alisema hii mechi ngumu lazima kapteni awepo.
Yupo Shabalala pale.
Shabalala si msaidizi.
Ndio anashikilia vikoba sasa hivi.
Sasa hivi sasa mwenye kikoba chake wamesema kwamba lazima aende. Ila lakini tuwatoe wasiwasi kwamba kule wanasema naenda kupindua meza, kule hakuna meza, kuna kapeti. Kwa sababu sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna watu wanaolia kwenye meza. Kwa hiyo sisi Da Young Africa Sports Club tunasema kwamba sisi tunaenda kwa ajili ya kumwangamiza mtu. Hatutaki kwa ajili ya kusema kwamba ujue ukiangalia Yanga, kikosi cha Yanga na kikosi cha Mamelodi. Kwa mfano kama we mwandishi, unaweza kusema kwamba nani alimaliza wachezaji wote?
Mamelodi.
Alimaliza wachezaji? Kwa hiyo ina maana tayari sisi wachezaji wote tushawasoma, lakini sisi tuna watu ambao kwamba hawakucheza ile mechi wanaenda kubadilisha matokeo katika mchezo unaofuata.
Waswahili wananena mfundishe mtoto kujitegemea ili asije akawa tegemezi kwenye maisha yake ya hapo baadaye. Young Africans tumeona mechi nyingi ambazo viingilio mnarahisishiwa namna ya kuingia uwanjani. Ilikuwa mechi dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikajirudia kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns na ishawahi tokea nyuma pia. Na kwenye hili ambalo sasa hivi linaendelea imekuwa ni kama kusigana, licha ya kwamba katibu wa Wizara ya Michezo ameliweka sawa na kusema kwamba hata wao pia watapata fungu ambalo Young Africans wamelipata. Hiki inawatengenezea nini ninyi mashabiki kwa nafasi ambazo zinapatikana, lakini zinakuwa nafasi za wachache na si za wote ambao mnapata nafasi ya kwenda kuitazama ama kuipa support timu pindi inapokuwa katika uwanja wa ugenini?
Kwanza naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umesema USM Alger tuliingia bure, hatukuingia bure USM Alger. Ilikuwa ni mechi kati ya Yanga na Belouizdad. Jezi ilikuwa ndio kiingilio. USM Alger ilikuwa finali.
Ile mechi pia watu waliingia free. Au kumbuki mageti yalivunjwa pale na yakatokea maafa ya vitu.
Ile mechi haikuwa free. Ile mechi ilikuwa na kiingilio. Sema sasa kwamba ni mashine zilikuwa zinasumbua. Msiwapotoshe wananchi. Mashine zilikuwa zinasumbua, watu wakaona kwamba tayari wanachelewa kuingia uwanjani. Ile mechi haikuwa free. Ile mechi ilikuwa na kiingilio, haikuwa free kabisa.
Na kukumbusha ile mechi ilikuwa ina kiingilio. Ila nisikilize, ile mechi ilikuwa ina kiingilio. Kilichotokea ni kwamba makampuni, taasisi binafsi, taasisi za umma zilijitolea kununua zile tiketi, na hivyo ikawa ni zoezi la kugawa tiketi kwa mashabiki, ambapo ilirahisisha kwa mashabiki wake kuja uwanjani kwa ajili ya kuingia. Na kwa hiyo kwa shabiki tunahesabu ile ilikuwa ni free kwa sababu tiketi tayari ishanunuliwa.
Kumbe ilikuwa soft free, tayari ilishanunuliwa. Ndio maana ukiangalia kwamba sisi, ndio maana nimekuambia kwamba mtoto mmoja akipendwa lazima unenepe. Ndio ukimwangalia mtoto wa tajiri, mtoto wa tajiri anaenda shuleni, anaenda kusoma na kazi akiwa nayo. Si unanielewa? Mtoto wa tajiri anaenda kusoma na kazi, yani anaanza shule, ashaandalia utafanya kazi fulani. Ila mtoto wa maskini wewe unaenda shule, hujui utakuja kuishia wapi. Litakalotokea huko mbele ni family life. Mungu atajalia. Kwa sisi unaposema kwamba sisi tunaangaliwa sisi, ndio maana nimesema kwamba tufanye kitu kimoja. Hii nchi inaitwaje?
Tanzania
Tanzania. Ni Tanzania ni ya kina nani?
ya Watanzania,
Ambao kwamba kwa lugha nyingine
watu wa Jamhuri ya Muungano
wa kwa alafu wana au tu, unaona unachelewa, unajibu tofauti.
wa Tanzania.
Wewe ni tufanye wewe unagombea ubunge au diwani. Unaenda katika sehemu kufanya kampeni, unasemaje? Unataka wakupe kula zako. Utasemaje wakati unaomba kula? Utasemaje?
Oye.
Hivi wewe ingekuwa kwamba kila mtu anasema oye, angekuwa anapata kula?
Sasa sinafika pale itategemeana jimbo langu linaitwaje. Wenda ni Ilala, nitaambia Ilala hoye.
Ehe.
Ilala safi.
Ehe. Baada ya hapo
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alafu baada ya hapo kuna kauli moja alishawahi kuitoa Mheshimiwa Rais mkubwa sana. Alisha kuongea Mheshimiwa Kikwete.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwamba ukiangalia yani katika marais waliopita ye ni mmoja wapo katika watu walionemeka hapa Tanzania. Alishawahi kuongea kauli moja akasema kwamba wakina mama hapo nyuma mtanipa, au wakina baba, wakina mama mbele mtanipa, tutakupa. Wakina baba huko nyuma je, tutakupa. Lakini baadaye ikasemaje?
Alisema vipi? Hem, tuweke sawa.
Akasema kwamba na kuna mtu akasema akadakia akasema nalo hilo neno, akasema sina maana hiyo. Kwa hiyo ina maana unapotenda kupiga kampeni lazima utasema wananchi oye, wananchi safi. Umesikia huko? Kwa hiyo ukiangalia yaani
Kwa hiyo shida yako ni kwamba mimi nitaje wananchi hoye.
wewe ulikuwa unazunguka mbuyu wakati huwezi kukumbatia. Wewe unazunguka mbuyu kukumbatia huwezi. Kwa hiyo ina maana kwamba hizo ndo sera za kampeni ambazo, kwa hiyo ina maana kuangalia kwamba wale wizara ya nani imeangalia wananchi ambao wana utayari wa kwenda kuangalia mchezo. Si naomba nielewe kitu kimoja. Yanga alitoa fursa ya kwamba wanaotaka kwenda kwa Madiba ni shilingi 600,000. Hawakutaja mwana Yanga, hawakutaja mwana nani, hawakutaja nani. Yoyote ambao anataka kwenda kuiangalia Yanga marudiano. Ushanielewa? Shilingi ngapi? 600,000. Watu wanaopenda mpira walitoa hizo 600,000 zao. Ushaona? Lakini baadaye watu wakaja wakakaa wakasema hivi, kwa nini watu wagalamkia wakati watu wanaenda kunani, wakati sisi tupo? Serikali watu wameenda kuiomba wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Jamani, tulikuwa tunaomba support kwa mashabiki kwa sababu yani basi lilikuwa halijajaa. Yani walikuwa ni watu 30, ilikuwa watu 48. Kwa baada ya kupeleka kile kilio watu wakasikilizwa. Ujue siku zote kwamba hata unapokuwa na watoto wawili, mtoto naye kuja kulilia shida ndo mtoto mzuri. Sasa wewe una watoto wawili, wewe mtoto wako anakuja kulilia shida, mwingine akulilia shida, ina maana si anajiweza?
Kwa hiyo wenzenu wanajiweza na wameenda, ambao wanajiweza wameenda.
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 Sasa tufanye kwamba kitu kimoja. Sasa kama wanajiweza basi wasilie.
Akumbe alikuwa analia.
Wamelia sana.
Kwenye hili.
Wamelia vibaya mno. Wamelia vibaya. Yaani katika watu waliolia ni Simba. Simba wamelia. Kuna rafiki yangu mmoja hivi nimemsikiliza kwa umakini sana. Yaani nimemsikiliza kwa umakini sana, lakini mimi nasema hivi kwamba kitu kimoja bado hajasema. Ujue unapoongea kwa jaziba, angalia kwamba na maneno yako unayoyatamka. Uweze ukaanza kuongea kusema kwamba serikali inatoa kodi za wananchi kwa ajili ya kuisafirisha Yanga. Uweze ukasema kwamba sijui yani watu wanalipa kodi zao sijui kufanyaje kwa ajili ya kuisafirisha Yanga.
Na unakosea hapo.
So unakosa tena, ni makosa makubwa sana. Sio kwamba kila hela inayotolewa kwamba inatoka serikalini. Kuna watu wana pesa zao mfukoni. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja, Wizara ya Michezo sina utamaduni wake
Na ndio inasimamia hizo tamaduni.
na sisi utamaduni za michezo ambao kwamba sasa ile sasa, je, naomba nijue kwamba kitu kimoja, ile TFF ile TFF inachukua kodi kwa nani Tanzania?
Shirikisho.
Yani ile TFF wakisema kwamba kodi za wananchi inachukua kodi kwa nani?
Makusanyo ya gate fee ya timu hizi.
Makusanyo ya nani? Ehe, ya timu ambao sasa hizo timu mimi nimeenda kukulipia kiingilio changu shilingi 5,000. Ina maana katika 5,000 kuna pasenti inaenda Yanga, kuna pasenti inaenda TFF.
Shirikisho na kuna pasenti inaenda kwa serikali.
Sasa wale ni wasimamizi ambao wanasimamia zile hela. Ushele, mbona kuna baadhi ya vitu vinafanyika lakini hawasemi?
Kama vipi? Kama vipi?
Hasa wakisema kwamba Wakisema alafu na kingine tuna nani? Hizi faini za wachezaji zinaenda wapi?
Zinaingia bodi.
Si bodi ya ambao kwamba katika hiyo bodi ya ligi wizara yake ni
ligi ipo chini ya Wizara ya Michezo.
Wizara ya Michezo ambao kwamba bajeti yote lazima ifanyeje?
Unachotaka ukitengeneza hapo ni kipi? Kwa sababu unazunguka pengine labda unampa tabu ambaye anakusikiliza na kukutazama.
Ninachotaka kukisema ni hivi kwamba usilalamike wakati wewe bado hujaenda kulia shida.
Watulie kwenye
Kama ulikuwa unajua kuona maana nyinyi mmeona kwamba labda mkienda kusema kwamba jamani Wizara ya Michezo tunaomba moja mitatu mtajizalilisha.
Kwa wangejidhalilisha.
Wao wanaona si kama vile tu, yani sisi tumeenda tumeomba tumesaidiwa, wao wanasema kwamba watu wanatoa hela kwenye usui nini, wanatoa hela za kodi wanaenda kuilipia Yanga. Na yule pale Kisugu sio kusema kwamba kaongea kwa maneno mazuri kuiombea Yanga, kusema tuwaombee wanaosafiri kwa miguu, yule ni unafiki tu.
Kumbe timing yote unazunguka unazunguka. Uliokuwa umemlia target ni Mikoi. Yaani umezunguka sasa, kwani usingemwambia bana Kisugu tulia?
Ndio yani ujue sasa isinge noga. Ujue kwamba Msingi kwamba lazima kwanza nianze kutoa, nianze chini ndo nije mwishoni.
ndugu yangu wewe tulia.
Kisugu asikae kwenye hadhara kuanza kuongea kusema kwamba serikali inapata gharama kubwa sana kwa ajili ya wananchi. Hii timu ni ya wananchi na serikali ni ya wananchi wenyewe. Kama wanaona kama sisi tunafaidi, basi na wao wenyewe waje kwa wananchi, sisi tunapokea.
Haya, neno moja kwa Kisugu tumalize. Mwambie Kisugu na hii itamfikia, lazima imfikie Mikoi Kisugu.
Kisugu, nakwambia hivi, wewe ni mtu mzima. Yaani kama unatafuta trendi kwa ajili ya Yanga, ndio maana mnashindwa mechi zenu. Yaani nyie mnaingia kwenye mambo yenu, baada ya kusema mdili na mambo yenu, mnaihamia kwa Yanga. Msije mkaenda kufeli kama mlivyofeli mwanzo. Mmeingia kwenye hamasa, baada ya kufanya hamasa zenu na Al Ahly, mnafanya hamasa za kuisema Yanga. Mmefeli pale kwa Mkapa. Sasa hivi mmeingia kwenye dictionary ya kusema kwamba Yanga anachukua kodi za wananchi kwa ajili ya kuwasafisha wananchi. Ndio sasa kama ni wananchi basi tunakula kodi zetu wenyewe.
Zingatia neno dictionary kwa mzee wa mashuka. Simba wameingia kwenye dictionary. Hivyo ndivyo tunavyomaliza naye hapa, na hayo aliyozungumza umepata kuyasikia mengi, akiwatuliza wana Simba ambao wanahisi kama Yanga wamependelewa. Wao walipeleka shida zao na shida zao zikapokelewa, kama ambavyo Simba nao barua yao inafanyiwa kazi na katibu wa Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Serikali ipo kazini na ipo sawa na Simba pamoja na Yanga, haina upande ambao imeegemea kama ambavyo watu wanaweka hivyo au wanayazungumza hayo. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib.